Mnakwenda kwenye bajeti na mnakutana na watu wa TAMISEMI huko, kwa nini msiwaambie kwamba michoro yenu mnayotuletea, na hii of course ni changamoto tumekutana pahala pia. Mtu anakupa BOQ na quotation anayokupa, anakupa bei ya simenti Dar es Salaam, anakupa bei sawa na Tunduru, anakupa bei ya simenti sawa Songea mjini na Mbamba Bay Nyasa. Mnajaribu kuwaambia haya watu wa TAMISEMI kwamba mnavyoweka hizi quotation, market price inadifa kutoka eneo moja hadi jingine. Wasiwasi wangu mimi, nimepita maeneo kadhaa. Moja ya maeneo ambayo watu wanatumia kupitisha hela isivyo ni kujalizia miradi ya TAMISEMI, kwamba hapa tutaongezea our own sources, yani kinatumikaga kama kichaka fulani hivi kwa ajili ya kuongeza chochote kitu. Sasa ili kudhibiti hilo, nyinyi mnajaribu kuwaambia, sisi kwa nafasi yetu tukifika kwenye vikao tutawaambia, lakini nyinyi kwa nafasi yenu, kwa sababu kila tunapokuta ni kweli mradi wa TAMISEMI lazima hela zisitoshe. Yaani mradi wa TAMISEMI ni lazima hela zisitoshe. Sasa sijui, na hii sio mara ya kwanza mwaka huu wala mwaka jana, mkikutana nao mnajaribu kuwaambia kwamba jamani, ni kama tuna otherwise, mimi niseme sijui, labda na wenyewe TAMISEMI they have their own interest kwenye kuongezea own sources kwenye miradi kama hii ili ikamilike, sijui, lakini ni tatizo hasa kwenye hii miradi ya TAMISEMI kwamba BOQ ukiangalia kiuhalisia kabisa unakuta quotation ya zile vifaa vinavyotakiwa haiwezi kukamilika, na otherwise ungeamua kujenga kajengo kadogo, na hapo tungewabana kwamba BOQ ilisema siku ya mita kadhaa, ninyi imejenga siku ya mita kadhaa. Sasa mpaka hapa jengo lilipofikia inaridhisha. Thamani ya pesa kwa hiyo milioni 40 ngapi inaonekana. Nilikuwa naulizia tu hapa chini nini, nimeambiwa tarazo ambayo ita last long. Tunapongeza kama ifanya hivyo. Sisitizo langu ni kwenu halmashauri, kama mmeamua jambo hili na mmelikubali, kwa sababu mpaka halmashauri kuamua kuongeza own source, nafikiri watu, katibu tawala yuko hapa hao mpaka wamalizia hili jambo, watu wa vyombo na wenyewe pia wamejiridhisha kwamba hapa panapaswa kuongeza. Tujitahidini. Dr. Samia ametoa hizi hela nyingi hapa. Tunachotaka sisi CCM kazi yetu moja tu, mpiga kura wetu aone matokeo. Yule mwananchi kule ajue deficit, ajue hela haijatosha. Anachotaka tu sisi tukisimama kwenye kampeni tumwambie tumejenga bwalo Masonya, mmeliona watoto wenu wanakula pazuri, ndio. Lakini leo hii hiki bado hakijaleta impact, ni kama Dr. Samia amezishikilia tu hizo hela bado kwa wananchi. Kwa hiyo sisitizo langu ni kwamba watu wa halmashauri, kama kweli mmekubali mradi huu mnauongezea pesa kwenye own sources, tufanye hima ili isionekane hizi pesa zimewekwa tu zinaozea hapa.
Shule ilipokea jumla ya shilingi milioni 168 kwa ajili ya ujenzi wa bwalo moja la chakula Masonya Sekondari lenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 400 kwa mkupuo. Mradi ulianza mnamo tarehe 25 mwezi wa 6 2025. Mpaka sasa ujenzi umefikia hatua ya umaliziaji. Aidha, mpaka kufikia kwenye hatua hii inayoonekana sasa, pesa iliyotumika ni milioni 165,700,000, salio ni milioni 2,300,000. Changamoto ilikuwa ni kwenye makadirio ya vifaa na hivyo kufanya ugumu katika utekelezaji wa mradi. Eneo letu lina changamoto za maji ambapo gharama za hazikujumuishwa kwenye makadirio ya ujenzi. Vile vile jiografia ya eneo letu sio tambarare na hivyo ilihitaji kutumia pesa kwa ajili ya nyongeza ya vifaa pamoja na gharama za usafishaji wa eneo la mradi ulipojengwa.
Walipata deficit ya milioni 90. 90 na ngapi exactly?
92.2.
Ambazo ndo zinahitajika kwa ajili ya kuja kumaliza sasa liwe bwalo kabisa ambalo linaweza kukidhi haja kama ambavyo inapaswa. Tunafikiri kumaliza mradi huu kwa own source kwa sababu ukisema uandikie tena TAMISEMI, kimsingi nchi ni kubwa, mahitaji ni mengi. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kwenye bakaa kutokana na makusanyo ambayo tumeenda nayo, kuna uhakika kabisa tutavuka na fedha. Kwa hiyo kipaumbele itakuwa ni ile miradi viporo, na kutokana na umuhimu wa shule hii imekuwa ikiongezewa watoto kila mwaka wa masomo. Kwa hiyo tunaona ni kitu cha muhimu sana kuangalia namna ya kukamilisha. Kwa hiyo hilo lipo kwenye pipeline na tutalifanyia kazi.